Mambo vipi, mtu wangu nguvu kutoka hapa hapa PMTV2. Ehe, naona weekend ilikuwa ni ndefu sana na mimi na wewe hatuweza kukutana hapa. It's a girl here is Chilk. Na leo nimekuja na bonge la story. Je, unafahamu tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2025 kulikuwa kuna tukio kubwa sana huko Uganda kati ya mume wake Zari na Rickman o Rickman. Wengi tunamfahamu kama mtangazaji, lakini pia ni bondia, lakini pia ni footballer. Je, unajua watu wawili hawa kulikuwa kuna nini kati yao? Basi hakikisha unaungana nami hadi mwisho ili niweze kukupa zile zote za ndani ndani. Okay, na za ndani ndani siku ya leo unaambiwa Jumamosi palikuwa pamoto sana. Hii Jumamosi iliyopita juzi juzi kulikuwa kuna mechi kali ambayo iliandaliwa baina ya watu hawa wawili. Wengi tunamfahamu kama Shakib, mume wake Zari pamoja na Rickman Rickman. Hawa wawili bwana ni mabondia ambao wanafanya vizuri sana huko Uganda and ni watu ambao wanaonekana like kama wanatamaniana kuweza kupigana, na mwishoni wa siku kaambiwa ikaweza kuandaliwa machuano makubwa kati ya hawa wawili, basi wakaenda kukutana kwenye ring ili kila mmoja aweze kutengeneza kile alichotaka kukifanya. Wanasema bondia kazi yake ni kutengeneza heshima, au sio? Lakini tukaona kabla ya mechi kuanza kulikuwa kuna baadhi ya promos hapa na pale, huku ikionekana Shakib akijitamba sana kuhusiana na mpinzani wake kwamba hamwezi, na maneno mengi sana aliweza kuongea kejeli kwa mpinzani wake kwamba hatotoboa, na round zao zilikuwa round kama 5 hivi ambao walikuwa umepangiwa, na unaambiwa ili tukio bwana lilidondoka pale katika promotion kubwa sana ya Kampala Rumble, and ukaambiwa kwamba hiyo siku watu wengi walijaa ili kuweza kuiangalia hii mechi katika ukubwa zaidi, na mwishoni wa siku unaambiwa wakati pambano inaanza Shakib alionekana yuko kwenye speed sana na alikuwa anaenda poa sana, lakini the end of the day mpinzani wake ambaye Rickman Rickman akaonekana naye pia hakuwa moto, pengine alikuwa anamsoma mpinzani mwenzake. Alipigwa kidogo, lakini baadaye ikaonekana kama amerudi. The end of the day bwana akaweza kumdondosha Shakib kupitia knockout kubwa kuliko watu walikuwa wamestaajabu sana, kwa sababu walikuwa hawajategemea kwamba hey, Shakib angeweza kudondoshwa chini, kitu ambacho hiyo siku unaambiwa Zari the Boss Lady ambaye ni mke wake aliweza kuwepo hiyo siku pale kwenda kumsupport mume wake, alipigwa mbele ya macho yake, kitu ambacho Zari ilionekana kama yupo kwenye depression na alikuwa kama mtu fulani tukiangalia sura yake alikuwa hajapendezewa zaidi, kama mtu ambaye alochanganyikiwa, hakuamini kile ambacho amekiona pale juu ya uringo, mume wake kuweza kudondosha chini na kuweza kupigwa ngumi nyingi nyingi, huku mpinzani wake baada ya pambano kuweza kusitishwa akionekana mwenye furaha tele, kwa sababu alionekana bwana Shakib akimtambia sana wakati yuko huko katika maandalizi yao ya mazoezi. Hii ilikuwa ya moto sana na bado imekuwa ya moto sana kwa sababu ili pambano ilikuwa ni kubwa sana huko kwao Uganda. Lakini ikaonekana pia Zari the Boss Lady hakuweza kumkataa mume wake, alitoka nje na kuweza kumsupport, wakakombatiana ili kuweza kumpa ile hope bwana, sijua tena mapenzi yana nguvu. Mwisho wa siku Shakib naye alionekana mtu mwenye majonzi, emotional, hakutegemea na mkanda umechukuliwa. Sijua tena mambo yalikuwa mengi pale katikati. Okay, alright, hiyo ni amua tu kudondoshea matukio ambayo yamejiri weekend hii na kitu ambacho kimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii especially on Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Huko mambo yamekuwa vede vede vede, haswa kwa mume wake Zari kupigwa na bondia ambaye anafahamika kama Rickman Rickman. Okay, wewe una neno gani la kuweza kumwambia mume wake Zari? Je, aache ngumi? Aendelee na kuigiza au pengine asikate tamaa aweze kuendelea kuwa bondia hivyo hivyo na kuweza kujiandaa vizuri awamu nyingine? Na je, unamshauri nini Zari kipindi hichi kigumu ambacho mume wake anacho, ambacho amepigwa na mkanda umechukuliwa? Je, una neno gani ambalo la kuweza kumshauri Zari? Maana Zari imeonekana ni mke ambaye akimsupport sana mume wake especially katika upande wake wa boxing, lakini pia tumeona pia wawili hawa washawahi kuwekwa katika filamu moja ambayo inaitwa The Young Famous and wamefanya poa sana. So wewe una comment vipi au unasemaje katika pande hizi mbili? Na je, ungepata nafasi ya kuweza kukutana na bondia ambaye alompiga mume wake Zari, ungemwambia neno gani kubwa? Okay, naendelea kukumbusha ndugu yangu, hakikisha naika bando la kutosha kwa sababu zile burudani zote utazipata hapa hapa kwetu na zile zote exclusive interview utazipata hapa hapa kwetu. Hakikisha tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuweza kushare kwa wale wote ambao unaopenda. Make sure una comment, una comment, una comment kwa sababu maoni yako ni muhimu sana kwetu. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Bye bye, ciao.